Official Zuchu amezua gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa muonekano wake ambao ameonekana hivi sasa kupitia picha ambazo zimekuwa zikitrending sana kupitia mitandao ya kijamii, zimezua gumzo kubwa sana kutokana na vile ambavyo alivyo. Ni tofauti sana vile ambavyo watu wengi walikuwa wamemzoea kumuona, si ndio? Yanazungumzia kwamba kile ambacho kimeonekana katika picha hizi mpya kabisa zimewastajabisha watu wengi sana kutokana na vile ambavyo watu wengi walikuwa wamezoea kuona muonekano wa Zuchu ama vile ambavyo maumbile yake yalivyokaa, basi wakaona kwamba hapa design fulani hivi kama kuna kitu ambacho kimeenda sicho sahihi sana kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa, si ndio? Bana, hicho KIM Media, asante sana kwa kusubscribe, asante pia kama unahusika kulike na kucomment, umetisha kila mwanoma. Na kama unaitazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, make sure umesubscribe pia umelike na kucomment, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa ambayo itakutaarifu kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoka mjini YouTube, si ndio? Upate nafasi nzuri kabisa kuenjoy na kuburudika exclusive story ambazo zinafanya vizuri sana kupitia 255. Nazungumzia zile video zote ambazo kwa zimetrending kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, sisi tunakusogezea afu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Tumekumilikisha hii kuwa ni ya kwako kabisa since day one na ifanye kuwa ni ya kwako, si ndio? Na always tunahakikisha kwamba tunakuletea kilichokuwa bora na sahihi kwako, na kukumbusha pia kwa mara nyingine tena ni kwamba hii ni daily dose, kutwa mara tatu, ni asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hii dose inakuwa ikupiti kabisa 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 kabisa, si ndio? Na tumekubaliana kwamba tushakumilikishana kuwa ni ya kwako kabisa, so unaweza kumshtua mshikaji wako, ndugu jamaa pamoja na rafiki, inakuwa ni nzuri tam safi OG. Mimi naitwa Otman Roger, asante kwa time yako nzuri na kipekee na karibu sana. Bana, unapozungumzia issue ya mionekano ya wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava, imekuwa ni issue ambayo watu wengi sana huaga na ijadili, yani sio kwa wasanii tu wa muziki wa Bongo Flava ama watu maarufu mbalimbali ambao wamefahamika sana katika kiwanda cha burudani. Watu wengi sana huaga wanaangalia sana mionekano yao, na nikukumbushe pia kuna kitu ambacho kilizua gumzo kubwa sana kwa kipindi cha karibuni hapa kuhusiana na muonekano wa Zari, pale ambapo watu wengi sana walikuwa wanamuona Zari tofauti na vile ambavyo wamemuona live. Yaani nazungumzia kwamba vile ambavyo alikuwa anaonekana kwenye picha ni tofauti anavyoonekana live, na umbo lake la unene limekuwa limewachanganya watu wengi sana. Mambo yamekuwa ni mengi sana, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na muonekano wa Zari. Sasa raundi hii bana imekuja kuibuka kwa Zuchu ambaye ni msanii wa kike kule kutokea lebo ya WCB anayefanya vizuri kila mwanaume kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava. Na kama unavyofahamu bana, muonekano wa Zuchu vile ambavyo alivyo anaonekana kabisa ni mwanamke fulani hivi ambaye ana umbo fulani hivi namba 8 na nini na nini. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya video ambazo zimekuwa zikimuonyesha Zuchu muonekano wake ambao yuko nao hivi sasa, lakini pia licha ya video kuna zile picha ambazo zimekuwa zikitrending sana zikimuonyesha Zuchu. Watu wakawa wanasema kama Zuchu bwana alikuwa anatumia kigodoro, kwa nini sasa hivi awe hivi alafu sehemu zingine anakuwa vingine kabisa. Kwa mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake, na mambo yamekuwa ni mengi kutokana tu vile ambavyo watu wengi sana wamezoeshwa kumuona mtu fulani kupitia picha na nini na nini. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na issue ya wasanii hawa vile ambavyo wanaonekana. Na nikukumbushe kwamba vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wanategemea kumuona Zuchu, unamjua kabisa Zuchu ni msichana mrembo, pisi kali ambayo yenye umbo, au sio, mke fulani hivi ambaye amejazia kinoma noma. Lakini mwisho wa siku hii picha ambayo imekuwa ikitrend inamuonyesha Zuchu kama design fulani hivi kama kapigwa pasi. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, watu wamezungumza maneno mengi sana. Na nikumbushe kwamba mara nyingi sana Watanzania huwaga wanachanganyikiwa pale ambapo wanategemea msanii awe hivi, alafu mwisho wa siku wakamuona kabadilika, ama alikuwa kwenye picha ipo hivi alafu live wanakutana naye yuko vingine kabisa, si ndio? Na hii ilitokea kwa Anjella kutokea Konde Gang Music Worldwide, na vile ambavyo alikuwa anaonekana Harmonize, vile ambavyo alikuwa anamvalisha msanii wake huyu Anjella alikuwa anaonekana kama alikuwa anavaa sana nguo za kiume na nini na nini. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana. Anjella sasa hivi amebadilika, anaanza kurejea katika Black Angel wake na kama anavyojiita mwenyewe, si ndio? Black Angel. Na mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa timu ya Konde Gang Music Worldwide imeanza kufanya vizuri kwenye upande wa muonekano wa msanii wao Anjella, tofauti na vile ambavyo anaonekana Zuchu, si ndio? Mambo ni mengi sana kufanya, lakini hichi ambacho na ku-announce kuhusiana nacho ni muhimu sana, si ndio? Hakikisha kama umesubscribe pia umelike na comment kupitia KIM Media kama unatazama video hii hapa kwa mara ya kwanza. So make sure kama umesha subscribe, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupa taarifa ambayo itakutaarifu kuhusiana na mzigo mpya kabisa ambao utakuwa umetua mjini YouTube, si ndio? Itakuwa ni nzuri, tamu safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, sifuate kupitia Instagram page yangu, utakuwa umetisha kina mwanaume, lakini pia tu follow kupitia KIM Media, utakuwa umetisha kina mwanaume pia, si ndio?
Asante sana kwa kuichagua. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa. Karibu nani?